Ya, pamoja na kwamba Tanzania kuna madhehebu mengi sana, Tanzania kuna makanisa mengi sana, Tanzania kuna misikiti mingi sana, lakini kitu ambacho utakikosa katika hao wote ni kumkuta mtu wa Mungu. Kitu ambacho utakikosa katika madhehebu hayo mengi, katika makanisa mengi, katika misikiti mingi, kitu ambacho utakikosa ni kumkuta mtu wa Mungu. Utakao wakuta humo katika madhehebu, katika misikiti, katika makanisa, utakao wakuta ni wanafiki, ni waoga, ni wahuni tu ambao kazi yao ni kutaperi taperi watu, kufanya fanya mambo ya ovyo, kushiriki shiriki ubaya fulani fulani na kudanganya watu ambao wamechanganyikiwa kwa kupigwa na maisha, wamechanganyikiwa kuambia kwamba ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kupata utajiri, ni mwaka wa kupaa. Hivyo ndivyo utakavyovikuta katika makanisa hayo, katika madhehebu hayo. Lakini kumkuta mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ni kazi sana. Huenda unaweza ukazunguka katika makanisa hayo, katika madhehebu hayo, katika misikiti hiyo, lakini mtu wa Mungu unaweza ukapata kazi kubwa sana kumkuta. Sifa za mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, sifa kubwa alionayo mtu wa Mungu ni kupinga uovu, kumulika kila palipo na uovu, kumulika kila palipo na uovu. Haijalishi huo uovu anafanya nani, haijalishi huo uovu anatenda nani. Yeye mtu wa Mungu hana mipaka ya kwamba eneo hili mimi ndipo nitakapokomea kukemea uovu, eneo hili mimi ndilo nitakalokomea kupinga na kumlika, lakini eneo lile mimi sitoweza kufika pale. Mtu wa Mungu hana mipaka. Lakini kilichozoeleka katika fahamu za wengi na ndo elimu ambazo zimefanya watu wengi wamepotea na kupotoka ni kuambiwa kwamba yani wewe unatakiwa uhubiri Injili. Injili hiyo ambayo unatakiwa uhubiri imewekewa mipaka. Yani unakemea uovu kwa watu ambao umewakusanya kanisani kwako, ndo unaanza kuambia acha uovu, nao usi unawataja majina, yani nao usi unawafesi moja kwa moja mbele za kanisa, yani unamwambia fulani acha hiki. Yani hao unaongea kwa mafumbo. Yani injili ambayo imezoeleka Tanzania ni kuongea kwa mafumbo, yani unakuwa unaongea kwa mafumbo. Kama ni kukemea uovu, unaukemea uovu in general, yani manake usimfesi mtu moja kwa moja. Hiyo ndiyo injili ambayo tawala na mamlaka za Tanzania zinajua ndo injili. Lakini sifa ya mtu wa Mungu na injili kabisa kabisa, injili manake ni kukemea uovu kwa mtu awaye yoyote, haijalishi ni mtawala, haijalishi ni kiongozi fulani, haijalishi ni mkuu wa dini, haijalishi ni nabii, haijalishi ni mtume, haijalishi ni nani. Kikubwa tu anatenda uovu, na ule uovu unajua kabisa unaweza ukaleta madhara kwake na kwa watu wanaomzunguka au na kwa mtu mwingine. Basi wewe mtu wa Mungu, kazi yako unatakiwa ukemee ule uovu na ule ubaya kwa sura ambayo ule uovu unaweza ukasababisha madhara. Hiyo ndiyo kazi ya mtu wa Mungu. Nimekuambia toka awali kwamba mtu wa Mungu kabisa kabisa unaweza ukazunguka madhehebu mengi, makanisa mengi, misikiti mingi, pamoja na kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina makanisa, ina madhehebu, ina misikiti mingi, lakini kumkuta mtu wa Mungu ni kazi kubwa sana, kwa sababu mtu wa Mungu, mtu wa Mungu kabisa kabisa, mtu wa Mungu kazi yake aliyoitwa duniani, ameitwa duniani kuja kunyosha mapito, kuja kumlika kila palipo na uovu, kutengeneza mahali palipoharibika, kuja kuharibu, kubomoa kila mipango michafu ya kishetani. Hiyo ndiyo kazi ya mtu wa Mungu. Na usizanie inaweza ikawa ni nyepesi kama wengi wao mnavyofikiri, wengi wao mnavyodhania kwamba ni kazi nyepesi, kwa sababu kuongea uovu kwa muovu Kumwambia muovu huo ni uovu, acha uovu huo, ni zaidi ya kumvua nguo, ni zaidi ya kumvua nguo. Kwa hiyo yule mwovu, manake mtu wa Mungu kabisa kabisa, inatakiwa uongee uovu kwa mtu anayetenda uovu, uongee uovu kwa waovu mpaka wachomwe mioyo, na kile kitendo chao cha kuchomwa mioyo kinawapa option mbili, kinawapa maamuzi mawili watakaochukua. Uamuzi wa kwanza, wachomwe mioyo watubu, au wachomwe mioyo yao wainuke, wamuinukie yule mtu wa Mungu, wampige ama kumuua. Yanakuwepo maamuzi mawili. Huyo ndio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu lazima awe wa sura hiyo. Mtu wa Mungu lazima awe wa sura hiyo, akemee uovu na ubaya kwa watu, kwa mtu awaye yoyote anayejiona yeye ni mbaya, ambaye anaona kutenda uovu kwake ndio binadamu, anayejiona kuonea wengine, kuumiza wengine ndio binadamu. Mtu wa Mungu ndio unatakiwa uchukue hatua, unatakiwa uchukue jukumu hilo la kumkemea yule muovu na kumwambia yule muovu ubaya anaoutenda na madhara yake ambayo yanaweza akatokea baada ya kutenda ule uovu, mpaka yule muovu achomwe moyo, achomwe moyo, aidha akupige ama kukuua, au achukue hatua ya kutubu na kuacha uovu wake. Hiyo ndiyo kazi ya mtu wa Mungu. Lakini waliopo sasa hivi wanaojiita watu wa Mungu kwenye madhehebu na makanisa na misikiti iliyopo Tanzania, waliopo ni wanafiki watupu. Yaani ni wanafiki watupu waliojaa humo, ni wanafiki watupu ambao hawataki kukemea uovu, wanaogopa. Ni watu wanaolinda maisha yao kuliko kulinda utu na ubinadamu ambao waliitiwa kwao, waliitiwa kwa huo. Baada ya kulinda utu na ubinadamu, wanalinda maisha yao tu. Na Biblia imesema kwamba atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza, lakini atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya jina langu ataiokoa. Alikuwa anamaanisha kwamba mtu ambaye atasimama katika utu na ubinadamu, kutetea utu na ubinadamu, kupinga dhuluma, kupinga maonezi, kupinga, kuwakemea waovu, huyo mtu hata kama atakufa, hata kama atauawa kwa sababu ya kazi hiyo, ataiokoa nafsi yake. Lakini yule ambaye anaogopa kupinga uovu kwa sababu ya hatari anayoiona katika kumpinga mwovu, yule ambaye anaogopa kukemea dhambi, kuambia wanaotenda dhambi, kuambia wenye dhambi kwamba hiyo dhambi ni mbaya, itawaangamiza, anayeogopa kwa sababu ya hatari anayoiona kwamba akimfesi mwenye dhambi, yule mwenye dhambi atachukua hatua ya kumpiga au kumuua, huyo mtu ambaye atakuwa anaogopa kukemea na kupinga uovu, huyo mtu kwa ajili ya kutetea maisha yake, Biblia inasema kwamba huyo ndiye atakayeiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo mimi kinachonishangaza sasa ninachokiona katika nchi ya Tanzania, ucha Mungu na kuitwa mtu wa Mungu ni kuwa mnafiki. Yaani kinachoendelea Tanzania, yaani ili uonekane wewe ndiyo mtumishi wa Mungu kweli kweli, ili uonekane wewe ndiye mcha Mungu kweli kweli, ni kuwa mnafiki. Lakini ukiwa ni mtu wa kunyosha, kunyoka kabisa, kama ni nyeusi ni nyeusi, yani wewe haupepesi macho, haumwogopi mtu awaye yoyote, kikubwa tu anatenda uovu, unamfesi na kumwambia, wewe ndio unayeonekana ni mchochezi, wewe ndio unayeonekana unaharibu amani ya nchi. Yaani mtu yule ambaye anatetea ubinadamu, ambaye hapendi watu kuonewa, ambaye hapendi watu wanapoonewa, wanapoumizwa, wanapolia, ambaye hapendi kile kitendo cha wabaya wanavyowaumiza watu wa Mungu, huyo ndiye anayeonekana anaharibu amani ya nchi. Huyo ndiye anayeonekana hastahili kuishi katika dunia hii. Huyo ndiye anayeonekana ni mtu ambaye ni mchonganishi, anatafutiwa majina mabaya ambayo yatahalalisha kuuawa kwake, kwa sababu inaonekana ni kama Anatia mchanga vitumbua vya wengi, kwa sababu dunia ya sasa hivi na Tanzania ilipofikia sasa hivi, yani ulaji wa wengi ni pale unapomuumiza mwingine. Yani ulaji wa wengi ni pale unapomuumiza, yani wengi walioko madarakani, wengi walioko kwenye ngazi za juu, ulaji wao na ufanyakazi wao na utendaji kazi wao ulio bora ni pale unapomuumiza mwingine, ni pale unapotekeleza kumuumiza mtu wa chini, anavyolia vile na anavyoumia vile ndivyo unavyoonekana wewe unatenda kazi vizuri na unapandishwa cheo. Anasema wewe umefanya kazi iliyo bora, unapandishwa cheo. Ndicho kinachoendelea Tanzania. Lakini akiinuka mtu mwenye utu na ubinadamu ndani yake kupinga dhuluma hiyo, kupinga uonevu huo, huyo ndiye anayeonekana ni mtu ambaye hafai kuishi duniani na ni mtu ambaye anapingana na kila anapambana na mamlaka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba, na nimalizie tu kusema kwamba kumkuta mtu wa Mungu, pamoja na kwamba Tanzania ina madhehebu mengi, ina makanisa mengi, ina misikiti mingi, lakini kumkuta mtu wa Mungu katika madhehebu hayo, sahau. Unaweza ukazunguka sana usimkute, na hata kama ukimkuta ni mmoja sana, naye unakuta yuko katika hatari, amesongwa sana, amesongwa sana na matusi na maneno ya watu kwamba huyu anapingana na kila mtu, huyu anajiona yeye ndo mtakatifu peke yake, huyu anajiona yeye ndiye mtu wa Mungu peke yake, wengine anawaona ni wahovyo. Yani huyu atakutana na maneno hayo ambayo kama hajasimama vizuri anaweza akakiachia hata kile alichokishika, anaweza akauachia hata ule msimamo kwa sababu ya hayo maneno na propaganda ambazo zinakuwa zinaenezwa huku na kule. Huyu mtu yani yuko kinyume na kila mtu, huyu mtu kila mtu anamkemea, huyu mtu hafai kuishi kwa sababu kila mtu anampinga, huyu mtu hafai kuishi kwa sababu kila mtu anamuona mbaya, huyu mtu hafai kuishi kwa sababu yani huyu yuko kinyume peke yake, anajiona ni mtakatifu, yeye anajiona ni mtakatifu peke yake, yani yeye anajiona yeye ndio yuko kwenye njia sahihi. Kwa hiyo mtu wa Mungu huyo ambaye amesimama na kupinga uovu, amesimama kwenye haki, asipokuwa imara anaweza akakutana na upepo wa aina hiyo mpaka akakiachia kile alichokuwa amekishika. Kwa hiyo ni kazi sana kumkuta mtu wa Mungu, kwa sababu kazi ya mtu wa Mungu ni kupinga uovu. Kazi ya mtu wa Mungu ni kumlika kila palipo na uovu. Hiyo ndio kazi ya mtu wa Mungu. Lakini vingine vyote vinavyoendelea, huo ni unafiki, ni uoga. Watu wanaogopa kufa. Itakuweje wewe unaogopa kufa wakati Biblia imeandika watangulizi wetu hawa walioko katika Biblia walikufa kwa sababu ya hilo, walikufa kwa sababu ya jambo hilo, ya kazi hiyo, ya kupinga dhuluma, ya kukemea uovu, ya kumlika kila palipo na uovu. Wewe unaogopa kufa, maana yake unataka kutengeneza njia yako mwenyewe, unataka kutengeneza njia yako peke yako, kwa sababu hawa walioandikwa kwenye Biblia hii, wengine walikufa wakiwa hawajazifikia ahadi, walikufa vibaya, walichinjwa kwa sababu ya kusimamia msimamo ule ule wa kupinga dhuluma. Je, wewe unataka kutengeneza njia yako mwenyewe wakati hawa walioandikwa kwenye Biblia ndio mashahidi waliotutangulia mbele za haki, ambao ndio watakaotuhukumu popote tutakapotaka kujitetea, kusema mimi nilishindwa kufanya hivi kwa sababu ya hatari ile. Kuna mwingine atasimama aliyeandikwa katika Biblia hii akasema kwamba mbona mimi niliweza, mbona mimi nilipita hapo, pamoja na kwamba nilikuwa tayari kuuawa, nilikuwa tayari kuchinjwa, nilikuwa tayari kupoteza kila kitu, hata uhai wangu, nilipita na nikaweza hapo. Wewe utasemaje ulishindwa wakati mimi niliweza? Kwa hiyo wanadamu wa kizazi hiki tutashindwa kwa kujitetea, mtashindwa kwa kujitetea kwa sababu ya kuyapigania maisha yenu wenyewe.